Haya. One, two, three, go! Kick!
Ni swimming niko muda mrefu kuanzia miaka 90 na kitu mpaka sasa. Ya, hapa ni Viva Villa Swimming au Viva Villa Hotel. Ya, tumeanza mpaka sasa tuna miaka 7. Tuna huduma za kufundisha watoto mpaka umri wa mtu aina yoyote kuanzia miaka 2.5 mpaka babu na bibi. Wote karibuni sana, tunawakaribisha. Na kwa kifupi, changamoto ambazo tunazipata kwa watoto wadogo, mtoto kila mmoja huwa anakuwa na akili zake. Mwingine anakuwa mzoefu kwa haraka, mwingine anakuwa ni changamoto kwa sababu anakuwa ni muoga. Hasa ili utoe uoga, inabidi utumie akili nyingi za kutoka shule ambako na sisi wenyewe tumejifunza. Yeah.
Na unaonaje watoto wanapenda huu mchezo wa kuogelea au unaonaje?
Yeah, mchezo wa kuogelea kwa kifupi wanapenda sana, na pia ni mazoezi mazuri sana kuliko hata gym. Gym ina asilimia 45. Swimming ina asilimia 90 kuondoa calories kwenye mwili wa binadamu kuanzia mtoto wa miaka 2.5 na kuendelea. Yes.
Na hapa mnapokea watoto wanaotoka kwenye mashule tu au hata binafsi akija?
Tunapokea watoto aina yoyote kuanzia saa 2:30 mpaka saa 8 ni watoto wa shule tu. Hamna kuingia private ambayo mtu anatoka tu nyumbani na kuja kuogelea, hapana. Lakini Jumamosi na Jumapili tunapokea mtu aina yoyote ambayo anaweza kuogelea. Na lesson pia za kuogelea kuanzia Jumamosi na Jumapili ni yoyote yule anayeweza kujifunza, tunawapokea kwa ajili ya kufundishwa.
Changamoto kwa watoto zipo aina nyingi sana, na mtoto anaelewa kama yani jinsi ya uelewa wako ulivyo. Kuna wengine ni waoga sana, kuna wengine sio waoga. Kwa hiyo ukikuta mtoto anapenda maji ni rahisi sana kuelewa. Alafu unakuta mtoto ni muoga lakini anapenda kile kitu, basi ukimfundisha anaelewa.
Na mtoto unamfundisha kwa muda gani kuelewa kuogelea?
Inategemea na mtoto level alivyo. Kama ni beginner sana itachukua muda kidogo, kama sio beginner inachukua la, kama na watoto niliokutana nao mimi sio beginner sana, kivyo maana tunafundisha watoto tofauti na level tofauti. So kuta level ambao kashatoka kwenye beginner hachukui muda sana, kama miezi 6 hivi utaona improve yake.
Okay. Vipi unaonaje mwitikio wa shule, wanaelewa umuhimu wa watoto kuogelea?
Yeah, wanaelewa sana na tunajitahidi sana kuwafundisha vizuri, wanaelewa.
Okay. Na mnachukua watoto wa shule peke yake au mnachukua na hata watoto wengine wakiletwa kutoka sehemu mbalimbali?
Tunachukua watoto wa shule na watoto wa sehemu zingine kutoka shule mbalimbali.
Mnatofautisha vipi wakati wa kuogelea katika hao wa sehemu nyingine na wa shule?
Wakati wa shule ni vipindi tunaanzia asubuhi mpaka saa 8. Baada ya hapo shule zikishakuwa tushafundisha, watoto wengine ndo wanapata nafasi wa tunawafundisha.
Je, vipi watu wazima mnawafundisha?
Yeah, tunawafundisha.
Na mnatumia swimming pool hii au kuna nyingine?
Hii ya Viva Villa tunaitumia.
Okay. Mna hii sio ina maji mengi sana au watu wazima wanakaa wapi na watoto wanakaa wapi?
Hii na shallow end na deep end. Sasa kama ni mtoto ambao ndo beginner tunamweka shallow end, alafu atakavyo improve tunampeleka kwenye deep end.
Una wito gani kwa wazazi ambao hawajui umuhimu wa watoto kuogelea?
Wito wangu kwa wazazi ambao hawajui umuhimu wa kuogelea ni kuwapa hope tu watoto waje kuswim. Swimming ni mchezo mzuri sana ambao ni unafurahisha hata kama upo yani unaumwa, una yani vyovyote vile, ni mazoezi mazuri sana tofauti na mazoezi mengine.
Kiingilio cha kuingia hapa kujifunza kikoje?
Ni 5,000 tu.
Kwa siku?
Yeah.
Kwa mtu mzima hata mtoto?
Yeah, kwa mtu mzima na mtoto bei ni moja.
Okay, asante.
Haya, karibuni sana.
Asante.